Nini mama? Nini? Hebu tulia kwanza. Mamako nini? Watu? Umeona hapa?
Mama.
Hmm?
Lashi, mbona hamna watu hapa? Eh? Dada watu.
Twende usiogope, hamna mtu yeyote hapa kweupe. Ni ndoto yako hiyo, unatizama tizama mavideo kama nini hayo.
Kwa unahangaika kabisa kabisa.
Wewe unanijua na utendaji wangu wa kazi. Lazima huyu tumfanyie vitimbi. Mwenyewe ataingia kwenye reli. Hii kazi tunaiweza. Najiamini mwanangu.
Mama, nataka ufanye kila jitihada huyu mtoto aingie, anakuwa.
Unaona anaanza kustuka stuka. Sio kustuka, na watuma wenzangu wafanye kazi na mimi mwenyewe nikiwemo. Tutamaliza. Yaani nataka kwenye reli hivi. Niamini mimi. Mimi ndo binivanga bwana.
Yaani unataka kila siku apate dozi, ataingia mwenyewe kwenye nafasi yetu.
Tumeona?
Mm.
Sikia, tusikia, ondoka.
Nafurahishwa na ujio wako kwa sababu wewe ni mtiifu na ni mchapakazi barabara. Nahitaji kazi hii ukaifanye kwa umakini na uweledi wa hali ya juu. Endelea kumfuatilia kwa sababu wewe na yeye ni marafiki, na hakikisha asijue chochote ambacho kinachoendelea baina yako wewe na sisi unavyoweza, ili tu akubaliane na wewe kuingia kwenye chama chetu. Unanielewa?
Kwa heshima uliokuwepo nayo kwenye hichi kijiji cha Nguruka, ninakuahidi nitafanya kazi yako kama jinsi unavyotaka.
Kuwa makini sana. Watata na wamawe, wasokuru na wanyoko, kuwa makini na hicho ambacho utakachokifanya pindi unapokuwa unafanya kazi yako. Hakikisha unafanya kazi katika uweledi mkubwa. Tunamhitaji sana huyu kwenye chama chetu. Vatata, unanisikia?
Ndiyo mkuu, ninakusikia na nimekuelewa. Mimi ndo Nyawana na kuahidi sitokuja kukuangusha.
Nina, nimepata habari kuwa ulikuja nyumbani. Vipi, ulifanikiwa ulichokifuata?
Ndiyo, tulifanikiwa. Tulimkuta mwanao mkubwa akiwa pamoja na Lashi. Kwa mtazamo wangu, yule anatufaa sana kwenye kazi yetu na hatutaki kumkosa, maana ni kiungo mkubwa sana kwetu.
Vizuri. Unafahamu katika hili na kutegemea sana. Fanya iwezekanavyo hicho kitu kitimie. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Tutafanikisha hili swala.
Sawa, nimekuelewa. Hapa tulipo sio sehemu sahihi. Unaweza kwenda na mimi acha nikaendelee na majukumu yangu. Na kuomba endelee na majukumu vizuri.
Sawa, nimekuelewa.
Kama bahati kukutana na wewe. Nimetoka kwenu, lakini sijamkuta. Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Rashi,
Abe.
nikwambie nini ili unielewe? Ikiwa nilishakwambia mimi nakupenda, nataka uwe mke wangu.
Ndio. Kwani mke wako?
Na malengo makubwa sana na wewe. Jitahidi ukubali mapema ombi langu ili niandae sherehe kubwa sana kwenye harusi yetu.
Sawa, lakini kwa mimi ninavyoona siwezi kufanya kwanza chochote mpaka mama nishirikishe.
Ni wazo zuri. Nimefurahishwa na nenda utakavyokuwa.
Sawa.
Mizimu ya Wakamanaga, nimemleta binti yenu, amepatwa na tatizo ya mturutumbi. Nahitaji nguvu nimtoe uturutumbi kwenye mwili wake. Mnipe nguvu. Nyamduke. Asante sana mizimu ya Wakamanaga, asante sana.
Au dada unamuonaje? Eh?
Kanenepa ndio.
Eh.
Yaani limetoka mpaka mishavu. Umeona nakwambia ilivyokuwa bonge. Inaonekana linakwenda kula hii.
Rafiki yako anakula sana huyo. Nimemkuta kwa Mama Juma kaagiza miogo 10 na juisi juu.
Dada, mwana una mambeza iwe. Iyo mimango nene hinayo. Atisema mambezayo.
Ndio, kwani uongo?
Na kiruga tena. Hatari. Na kiruga tena. Mbona hatari? Yaani na wewe dada umezidi kujiendekeza. Kila siku tu vijola, hata kila tu mafuta upake pake ung'ae na vinguo vyangu hataki mwenzio. Mbona muonaje? Yaani ndo alivyo ndo hivi hivi.
Jamani, kwa hiyo wewe ndio unanisema kana rafiki yako.
Eti dadangu. Hivi ni haki kweli? Unamfuata mtu, unamwomba msamaha, tena kwa lenyewe ni dogo tu, anakupiga bao chini. Na alama sijui. Ni haki kweli dadangu?
Sijapenda. Sipendi.
Leo hutaki hata kutania. Mimi dadangu hataki hata kutania. Mimi nakutania bwana na yeye dada.
Alafu kingine Lashi, unavyomwambia mwenzio, jiangalie kwanza na wewe. Yaani wewe mwenyewe hapo umenenepa, cheki ulivyonenepeana. Unaniambia mimi nimenenepa, nakwambia sasa hivi unavaa vinguo vifupi hivi na kubana, hata kuvaa mavazi ya kujiheshimu hutaki.
Jamani. Kule mjini tofauti na huko kijijini. Yaani kule mjini wenzenu ndo nguo zetu hizi ndo. Lakini sio hayo madera mwenzangu. Mbona lakini nikioga nyumbani kwa dada mimi sivagi madera.
Umetupiga. Mwambie rafiki yako huyu.
Dada.
Yeye havai nguo ndefu. Kazi ni vimini tu hivyo hivyo, anasema fashion fashion.
Ya mjini ni ya mjini, ya kijijini ni ya kijijini. Inabidi ufuate sheria za hapa hapa kijijini.
Wewe tena. Haya, lakini mimi mwenzangu
Ila unatumia vizuri. Mpaka navitamani.
Hatari. Ah, asante. Lakini hata mwenyewe umependeza, umekuwa mama tena, sio kwa mtu.
Hebu tuachane na hayo. Mimi niwaache. Nashukuru kwa hapa mliponisindikiza. Acha na mimi niendelee na safari na nyie mrudi mwai mama.
Bye. Salimia mama, bye.
Haya, bye.
Haya.
Ni haki.
Baba, upo sawa kweli?
Kumbe mtoto.
Dada. Hey. Kile kisamvu ni kitamu balaa. Yaani sijui hata umekipikaje.
Wewe kukubali kisamvu leo?
Eh, ni kitamu.
Maajabu.
Alafu hata hujaunga nanasi. Sijui umekipigaje pikaje.